Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV, company kiganjani mwako sasa.
Kweli mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naifahamu leo, lakini mambo yake nakaa yako vizuri.
Na nyie nilikuwa nawasikia tu, lakini namshukuru Mungu kwamba leo nimeweza kukutana na nyie.
Kumbuka NYTV ni TV yako.
Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Nimefurahi sana kwa na fursa ya kuongea na wewe anayonitazama katika kipindi cha NYTV wakati huu, na kuambia habari njema za Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwamba hizi ni habari zitahubiriwa mahali popote, kwenye kanisa, kwenye barabara, kwenye ndege, kwenye supermarket, popote Kristo anatangazwa, ili wewe ambaye hujapata na fursa kuweza kujua habari zake utazipata, zitakusaidia. Niko kwenye supermarket ambapo kuna bidhaa za aina mbalimbali, lakini unapokuja kwenye supermarket unachagua kitu kimoja tu kwa wakati, japo vyote ni vizuri sana. Katika dunia leo Mungu anakuhitaji wewe unayoniangalia wewe, usihesabu kwamba tuko wengi, hapana, anakuhitaji wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, wewe unaniangalia, anakuhitaji wewe. Je, maisha yako yamekaa namna gani? Ni bidhaa gani ulionayo ndani ya moyo wako? Kuna vitu vingi vimefunikwa ndani ya moyo mpaka kifunguliwe. Bidhaa kama hizo unaziona hapa, mpaka ufungue utakuja kujua ndani kuna nini. Lakini nje inaweza kuwa imefunikwa vizuri, lakini mpaka unapofungua ndani bidhaa moja utajua ndani kuna kitu gani. Mungu anakupenda. Yesu anasema anayekuja kwangu hatatupwa nje kamwe. Na pia anasema mshahara wa dhambi ni mauti, upandacho utavuna. Ungependa upande kitu gani mchana wa leo au jioni ya leo au asubuhi ya leo? Yesu anakupenda na kuambia kwamba tuko katika siku za mwisho. Kubali Kristo aokoe maisha yako, akuponye mama, akuponye baba. Kubali akuchague jioni ya leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo, achague akuchukue, na wewe mchague uwe wa kwake na wa kwako. Biblia inasema kwamba yeye ni njia, ni kweli na uzima, hakuna atakaye kwenda kwa Baba isipokuwa kwake. Kubali Kristo awe mwokozi wako. Ubarikiwe sana. Nataka nikuombee sasa hivi ili Mungu afanye jambo jipya katika maisha yako. Na kama mambo yamekubariki, tupigie simu. Tuko tayari kukuombea, kukusikiliza, kukushauri. Simu inapita hapo chini, iangalie vizuri, nipigie, nitaongea nawe, nitakuombea. Ninakuheshimu, sibagui mtu, sichagui mtu, situkani mtu. Nakwambia habari njema. Kama kwenye supermarket kuna vitu vingi sana, lakini unachagua kitu unachokihitaji kwa wakati mwafaka. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa yule ambaye amepata kipindi hiki, kimembariki, kimemgusa. Ukaponye moyo wake, ukambariki, ukamuinue, ukamfariji. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki.